Kubwa zaidi sasa hivi baada ya Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa, sasa vita imehamia sehemu moja kuhakikisha ni nani ambaye anakwenda kutwaa kile kiatu cha dhahabu katika msimu wa 23-24, ambapo mpaka sasa hivi kinara ni Stephane Aziz Ki akifuatiwa na Faisal Salum Feitoto. Mambo yamekuwa mengi sana leo, nimeona nikutafute. Unavyoona mbio hizi za kiatu cha dhahabu kwa upande wako, unadhani ni nani ambaye ana nafasi ya kwenda kutwaa kiatu hicho cha msimu huu?
Kwanza tukiangalia kwa jinsi msimu ambapo ulivyoanza, lakini mpaka sasa ulipofikia, hakuna ambaye alitarajia kuona viungo washambuliaji wanaweza kuwa na idadi kubwa ya magoli ikilinganishwa na washambuliaji halisi au namba 9 ambao tulikuwa nao kwenye ligi yetu.
Ndiyo.
Lakini mpaka hivi sasa watu ambao wanaongoza kwenye mbio za ufungaji ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza au kama sio mara ya kwanza, ni jambo ambalo linastaajabisha sana kuona viungo washambuliaji kwenye ligi yetu ndio wanaongoza kwenye ufungaji. Kwa hiyo hii inatoa taswira kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi ya ushindani, haitegemei mastriker peke yao ambao wanaweza kufunga, inategemea mtu yoyote ukilinganisha kwa Young Africans ambapo baada ya kuondokewa kwa Fiston Mayele waliamua kuyatawanya magoli yao. Ukiangalia Stephane Aziz Ki ndio kinara kama ulivyosema hapo, ana magoli 17 akifuatiwa na Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana magoli 10, lakini vivyo hivyo kwa Azam FC Faisal Salum ana magoli 16. Kwa hiyo inatoa taswira kwamba ni ligi ambayo imekwenda vizuri. Sasa kwenye swali lako ambalo umeniuliza kwamba nadhani ni nani ambaye anaweza kwenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, kwangu mimi nikitazama kwa namna ambapo timu zinacheza hivi vyote na kwa namna ambavyo vikosi vinawazunguka, nadhani Stephane Aziz Ki ana hadhi au anafaa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023-24. Kwa nini nasema Stephane Aziz Ki? Kwanza Stephane Aziz Ki ukitazama namna ambavyo anacheza akiwa kiwanjani, amekuwa ni bora sana, si mfungaji peke yake bali amekuwa pia akitengeneza magoli. Lakini kwa nini nasema pia Stephane Aziz Ki? Angalia aina ya magoli ambayo Aziz Ki anayafunga, lakini pia angalia aina ya magoli ambayo Faisal Salum anayafunga. Aina ya magoli ambayo Stephane Aziz Ki anayafunga ni magoli ambayo unatazama ni mchezaji ambaye anadribble kutoka nyuma, anayatafuta mwenyewe, anatengeneza mwenyewe, asimami eneo moja, unamkuta maeneo tofauti ya uwanja. Kuna muda utamkuta pembeni, kuna muda utamkuta anatokea katikati, lakini pia kuna muda utamkuta anatokea juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia namna ya magoli yake ambayo anayatafuta ni magoli ya kiwango kweli kweli, ni magoli ambayo yanaonyesha huyu mchezaji ana kiu kubwa, na ni magoli ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa msaada mkubwa sana kwa timu yake ya Young Africans kufikia mpaka hivi sasa kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuwa mfungaji bora kwenye ligi hii msimu wa 2023-24 kwa namna magoli ambayo anayafunga ikitofautishwa na Faisal Salum ambaye mpaka hivi sasa ukiangalia nature ya magoli ambayo anayafunga ni mengi anatengenezewa. Angalia goli ambalo amefanya kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Ukitazama alikuwa ameshaji position sehemu, yani wanamtafutia then wanamtengenezea yeye, anachofanya ni kupiga tu, tofauti na Aziz Ki. Magoli anadribble, anatafuta, anaingia kwenye chaki. Angalia kwenye mechi dhidi ya Azam FC na Yanga, ile mechi ya mzunguko wa kwanza, magoli matatu ambayo Aziz Ki ameyafunga amepigia kutoka mbali, kuonyesha kwamba ni mchezaji mwenye kariba ya juu, na ndio maana mimi sitashangaa akiwa mfungaji bora ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia nitaumizwa zaidi nikimuona Faisal Salum amekuwa mfungaji bora kwa sababu ni mchezaji wa kawaida sana.
Kwa maana hiyo unataka kusema kabisa kwamba msimu huu Stephane Aziz Ki anastahili kutwaa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora.
Stephane Aziz Ki anastahili kuwa mfungaji bora kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ana quality kubwa kwenye ligi yetu kwa sasa kama Stephane Aziz Ki. Angalia ana magoli 17, lakini pia ana assist 8. Amekuwa ufunguo au njia muhimu kwenye ushindi wa Young Africans mara zote. Angalia kwenye mchezo wao wa FA Cup dhidi ya EF, yeye ndo alikuwa alitengeneza goli ambalo limewapeleka Yanga hatua ya finali dhidi ya Azam FC. Lakini pia
Nini kitakuumiza kama Faisali akifanikiwa kutwaa kiatu cha dhahabu?
itaniumiza kwa sababu nitaona mchezaji bora ambaye alikuwa na hadhi ya kuwa na kiatu hicho amekosa, ambaye ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nitaumia kuona mchezaji ambaye sisemi kwamba Faisal ni mbaya, lakini kwa Aziz Ki mimi nakwenda na Aziz.
Vita imekuwa kubwa sana, wameitoa katika ushindani wa ligi ambayo Yanga tayari ameshachukua ubingwa kama ambavyo inajulikana. Vita imehamia kwenye kiatu. Wale mashabiki ambao wanaonekana ni wa Simba wamehamia upande wa Feitoto, sio upande wa Azam, labda ikamate nafasi ya pili. Hapana, wao wanamshabikia Feitoto wafunge.
Unadhani hii ipoje hii?
Sasa kwa mashabiki wa Simba ni kitu ambacho kuna moja ama nyingine naweza kusema kwamba inasikitisha kidogo. Kwa nini nasema inasikitisha? Ikiwa kama wamehamia kwenye upande wa Faisal Salum wafunge, kwa mantiki hiyo hawataki Simba msimu ujao iweze kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nini?
Yani wanachokitaka wao, hata kama Azam akipoteza mchezo, bali basi Feitoto apate goli, ashinde.
Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini nakwambia haliwezekani?
Ndio.
Hawezi Fei akafunga alafu Azam akapoteza mchezo. Kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Angalia kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania, goli la nane ambalo limeipa Azam FC ushindi ambao wanaofanya Azam kuendelea kusalia nafasi ya pili. Kwa hiyo ndio maana nasema kama mashabiki wa Azam wa Simba wanaombea Faisal Salum aendelee kufunga, basi wataendelea kuumia wao, lakini kama wataamua kuungana na Aziz Ki, waombe bora Aziz Ki achukue kiatu. Yanga wameshachukua ubingwa, lakini wakae upande wa Aziz Ki ili kusudi anguko la Azam FC litakuwa faida kubwa kwa Simba Sports Club. Lakini sasa wakiendelea kushangilia Azam FC wanashinda, kwa sababu magoli anayofunga Faisal Salum mara nyingi amekuwa akiamua ushindi. Kwa hiyo kama wanataka aendelee kufunga hivyo, basi ataendelea kufunga. Azam watakalia nafasi ya pili, watawazidi Simba kwa magoli, kwa sababu kama unavyoona Simba bado inajitafuta, michezo yake kila game imekuwa kama fainali. Kwa hiyo kama wanataka Faisal aendelee kufunga, anaweza akafunga magoli hata matatu. Mwisho wa siku Azam FC wanamaliza ligi nafasi ya pili, alafu Simba Sports Club nafasi ya tatu. Kwa hiyo itakuwa ni maumivu mara mbili kwao, wamekosa ubingwa, lakini pia wamekwenda kukosa kushiriki Champions League. Kwa hiyo ni maradufu wakamwombea Aziz Ki aendelee kupachika mabao, Faisal aishie hapo hapo alipofikia hivi sasa.
Kwa maana hiyo unaona mashabiki wa Simba wakiungana na Yanga?
Ni ngumu, lakini inafaa iwe hivyo. Ni ngumu kwa nature ya mpira wetu wa Kitanzania, na ukiangalia pia kwa figisu zilipo, lakini inapaswa kuwa hivyo kwa ajili ya maslahi mapana ya timu yao. Watakapoungana na Young Africans itakuwa ni bora zaidi kwao, kwa sababu Yanga pengine au dua zao zinaweza zikawasaidia msimu. Unajua target kubwa ya Simba pia sio tu ubingwa peke yake, ni kuonekana kwenye ramani ya soka la Afrika ambao kwa misimu mitano mfululizo imekuwa bora sana. Kwa hiyo kama msimu ujao itakosa kwenye klabu bingwa, itakuwa pia ni anguko kubwa kwa Simba Sports Club ambao kwa misimu mitano imekuwa mwakilishi mzuri wa Tanzania, imefika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama wataendelea kuomba hiyo dua yao ya kuomba kwamba Fei aendelee kufunga, basi naamini pia wanakwenda kuipoteza Simba kwenye ramani ya soka la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni maradufu wakaiomba Yanga endelee kushinda, Faisal na Aziz Ki endelee kufunga, lakini Faisal na Azam FC waishie pale pale.
Ndio.
Hata hiyo michezo miwili ikibidi watoke 0-0 ili Simba Sports Club ashinde aweze kuingia nafasi ya pili, na mwisho wa siku tuwaone klabu bingwa barani Afrika msimu ujao. Na mimi naweza nikaungana na kauli ya mchambuzi kama vile Shafi Dauda amesemaje ile kwamba ikiwa kama Simba Sports Club watashindwa kwenda hatua ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, kusema michuano ya klabu bingwa msimu ujao, itakuwa ni anguko kubwa sana kibiashara, si tu kwa Simba wao wenyewe, lakini pia hata kwa watu mbalimbali, wadau wa soka, wachambuzi, makampuni ya kubashiri haya, lakini pia wauzaji wa vingamuzi watakuwa wamepata hasara kubwa, kwa sababu Simba ina fan base kubwa kuliko Azam FC. Kwa hiyo mimi naungana na kauli ya Dauda kwamba ukiniuliza leo hii kati ya Azam na Simba nani aende klabu bingwa, mimi ni moja kwa moja nitakwambia kwamba Azam FC anatakiwa abaki shirikisho, lakini pia Simba Sports Club aende klabu bingwa. Lakini pia hapo hapo Azam FC hawezi kuwa mwakilishi bora wa klabu bingwa kwetu, kwa sababu mara zote tu hata kombe la shirikisho ukiangalia anatokea hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kumpa kijiti kizito. Kwa hiyo mimi ningedhani mashabiki wa Simba huu ni muda mwafaka wao kuiombea Azam FC michezo hiyo miwili iliyobakia wamalize 0-0, wapate sare then wadondoke, alafu Simba Sports Club wapande pale juu wafikie hatua ya kucheza klabu bingwa msimu unaokuja, kwa sababu imekuwa ni muhimu sana kwa klabu ya Simba kiuchumi, lakini pia kwa taifa zima.
Kingine cha kumalizia cha mwisho, unaonaje nafasi ya mchezaji bora wa msimu? Nimeona haya majina mawili pia yanahusishwa sana, Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Wapo wanakuambia ya kwamba Faisal anastahili kuwa MVP wa NBC msimu wa 2023-24, lakini wapo wanakuambia Stephane Aziz Ki, wengine wanakuambia Baka, wengine wanakuambia Pacome Zouzoua. Kwa upande wako unadhani ni yupi anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu 2023-24?
Wazungu wao wana msemo mmoja wanasema men lie, women lie, but number don't lie, kwamba wanaume wanadanganya, wanawake wanadanganya, lakini namba siku zote hazidanganyi. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukitazama namba kati ya Faisal Salum, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Ibra Baka, moja kwa moja namba zinambeba Stephane Aziz Ki ana namba kubwa, magoli 17 mpaka hivi sasa. Hebu tutazame msimu uliokwisha, waliokuwa wafungaji bora wa ligi yetu Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele walikuwa na magoli 17, lakini kwa assist walikuwa hawamfikii mpaka ukitazama sasa hivi sasa ana magoli 17, assist 8. Ameisaidia timu yake kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni moja kwa moja, hata ukija kuangalia kwa wenzake ambao pengine anacheza nao timu moja, labda Pacome Zouzoua hawezi kuwa na hizo namba, na magoli 7, lakini hafikii idadi ya assist ambazo anazo Stephane Aziz Ki. Hivyo hivyo kwa Ibra Bacca ambaye ni beki, lakini pia namba hazimbebi. Kwa hiyo ni moja kwa moja hapo tuzo ya MVP inatakiwa kwenda kwa Stephane Aziz Ki.